Naam, mambo vipi? Karibu sana katika YouTube channel yako pendwa, mimi Mwalimu Nyalusi. Kati ya vitu vinavyowachanganya watu wengi, tukiachana na hichi, kuna kitu kingine kinaitwa lugha ya Kiingereza. Hebu ngoja kwanza tuachane kwanza na hizi namba namba. Wengine wanaweza kusema zinawachanganya wakasahau kama na Kiingereza bado kinachanganya vile vile. Kwa mfano, hivi unajua sentensi hii hapa ni iko sawa. Anasema hivi, give her, sawa, her pen. Eh? Yani give her her pen. Hii sentensi inaeleweka. Inamaanisha mpe huyo mdada peni yake. Sasa tubadilishe hii her tuweke his. Hiyo hivi give au tuweke him kwa sababu her hii ni ya kumiliki kwamba her her pen. Eh? Leo tuende kwa mwanaume. Utamwambia hivi give him. Hapa ndo shida inaanzia. Him again pen. Yeah? Give him him pen, give him him pen. Huu ni uongo. Halafu hii ni sawa. Kwa nini? Maana tunajua her ni mwanamke na ukisema give her her pen inaeleweka. Him ni mwanaume, ukisema give him him pen inakuwa haieleweki tena. Hii mambo imekakaje? Kwa hiyo ukiona mwanafunzi wako anafeli Kiingereza, usimlaumu. Shida ipo kwenye Kiingereza chenyewe. Wewe inakuwaje hii ni sawa, give her her pen ni sawa, alafu give him him pen isiwe sawa? Eh? Ni follow nikuelekeze wewe inakuwaje hili swala. Usipo ni follow sikufundishi.